Jina langu naitwa Saidi Mwamende, ni Mtanzania ambaye naishi hapa Washington DC, I mean DMV au Maryland. Kwanza mimi sina swali sana, ila napenda nikupe pole sana na kitendo ambacho kimetokea kule nyumbani. Kusema kweli, kwa mbunge kupigwa hadharani inakuwa ni imesikitisha sana. Pole sana mheshimiwa. Na nilikuwa nakuomba kwamba hata kama madaktari wakikwambia bwana umepona sijui ni nini, rudi, usirudi nyumbani sasa hivi. Wewe endelea kuwa kwenye nchi hizi, kama ikiwezekana utatafuta boksi, achana tena ubunge kwanza, baadaye utarudi miaka ya baadaye, kwa sababu taifa linakusubiri kwa baadaye huko, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana, huwezi tukaupoteza hivi hivi, na kwa sababu serikali bado haijawapata watu ambao wamekushambulia na hatuwezi kuwajua ni akina nani, na risasi zilizokuwa zimepigwa pale zilikuwa sio kama bastola sijui nini, ni risasi ambayo hata huku Marekani watu wakipiga wanakupiga na bastola, wewe umepigwa sijui na aina gani ya risasi. Kwa hiyo mheshimiwa, usiende kwanza, pumzika, tibiwa, ukipona fanya harakati humu humu kwenye mitandao nini na nini, basi. Hilo swala kwanza. La pili, sijui kwa nini nchi yetu tumeenda sehemu gani, kwa sababu viongozi nyinyi wa upinzani ndio mtakuwa mwe mnasukuma serikali ifanye mambo mazuri. Wote kila mtu aidha ana kesi au yuko jela, na kila sisi wa huku wengine tuliokuwa huku Marekani, ndugu zetu wanatuambia msiongee vibaya kuhusiana na huko nyumbani na nini, na sisi tumenyamaza huku tunaogopa vile vile. Kwa hiyo cha msingi nyinyi acheni mambo ya kufanya uchaguzi tena, yani Chadema na Ukawa, gombeeni kuwe na tume huru. Kukiwa na tume huru ndo tutajua kama huyu ametoka Chadema, huyu hapa, ndo tunaangalia matokeo yanajulikana. Sasa hivi vijana ambao wamechaguliwa kule nyumbani wako wa mikoa, ukitembea tu ukisema sijui Chadema, anakuambia mimi na masaa 48 yangu na kuweka ndani. Tumefikia sehemu ambayo sio nzuri kusema kweli, nyumbani tunaogopa. Isisikie watu hata tuko huku, hata hapa pengine kama tusingetishwa tishwa ukumbi ungekuwa utoshi. Watu wengine wanaogopa hata kuja kuonekana kama wapo na mheshimiwa hapa. Kwa hiyo mimi sina swali sana, lakini nakuomba sana kwa sasa hivi, hata kama ukipona usirudi.
Mimi naitwa Furia Masawe, Mtanzania. Furia. Yes. Karibu sana Mheshimiwa mbunge pamoja na mama. Asante sana kwa kumwangalia kaka yetu hapa. Na nimesikia kwamba ulisoma Ilboru. Na pia nimesoma Ilboru na nimeona taarifa nyingi sana za kwako kupitia mtandao wa wanafunzi. So sina maswali mengi sana kuhusu wewe kwa sababu nimetangia 2015 nimekufahamu na nimeweza kusikia kuhusu wewe hapo. Sasa kitu kimoja kuhusu Tanzania sasa hivi, viongozi wetu wa dini wamekuwa kimya kwa muda na kuna mambo mengi ambayo yametokea. Tulitegemea kwamba mashehi, maaskofu, wachungaji maarufu wangekemea maovu, lakini kutokana na taarifa tunazoona kwenye mitandao, wengi wametishiwa kuhusu raia na vitu vingine baada ya kukemea maovu, na wengi wamekaa kimya. Sasa sijui ulikuwa una suggest nini kwa sisi wa Tanzania kuwashinikiza viongozi wa dini watusaidie swala hilo ili kuendelea kutunza amani na demokrasia. Asante sana.
Karibuni sana, tunashukuru kufika kwenu. Na madhehebu mbalimbali katika dunia Yanaamini kwamba watu wanaopitia hali kama ya kwako na wanaendelea kuishi ni kwamba Mungu amewapenda na wanawajibu na kitu ambacho Mungu anataka wakifanye katika maisha yao. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba sisi wote hapa na Watanzania wengine wote tuna hakika kwamba kuna kitu ambacho utaweza kukifanya ambacho kitasaidia taifa letu, na ndio maana Mungu amekupa uwezo wa kuishi pamoja na risasi 16 ulizopigwa. Vyama vya upinzani nimesikia kwamba vitasitishwa. Kama vinaweza vikasitishwa, je, wewe au wapinzani watakuwa na standing gani ya kuweza kuendelea kupinga hizi, tuseme kidogo Kiswahili saa ingine kinanipotea. Yani, lakini how are we going to combat this abuse, human rights abuses? Na kingine pia ambacho nimekisikia ni kwamba kuna harakati za kuongeza term ya rais kutoka miaka 5 hadi 7. Je, kuna kipengele katika constitution ya Tanzania ambacho kinaruhusu kitu kama hicho kufanyika? Na kama kitafanyika, je, kutakuwa na athari gani za kuendeleza hii serikali ambayo iko madarakani? Asante. Oh, ninaitwa Cynthia Humplick, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni mwanasheria na nimefanya kazi Tanzania Legal Corporation kwa muda wa miaka 6 kabla sijaja huku.
Mimi naitwa Lwandiko Masinde. Nimeishi hapa karibu miaka 30. Na wengi hapa sidhani kuna mtu anayenifahamu. Lwandiko Masinde. Mimi ninachotaka kupendekeza, nchi yetu imeharibika kabisa. Kwa wapinzani tunaoita wapinzani, mimi sina chama. Kwa wapinzani tunatoa mawazo mengi sana kwenye hata mitandao, wajaribu kufuatilia. Jambo la muhimu kabisa, sekretariat ya Chadema wawe kweli makini sana wakati huu, wawe makini zaidi ya kila kitu. Na la pili lililosemwa hapa, Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sasa hivi usirudi nyumbani. Ukirudi nyumbani sauti iliyopo itakwisha, kwa sababu lengo ni hilo tu moja, kwamba kila mtu anyamaze afate mkumbo, na tuko kwenye mwelekeo wa China, ndio mpango wenyewe kamili. Asante.
Asante sana na asanteni sana kwa maswali mazuri. Naomba nianze na swali la kaka Said Mohamed. Nisirudi nyumbani na swali la mzee Masinde vile vile. Mwamende, Said Mwamende au Mohamed? Mwamende. Ah, okay, sikuwa nimepata sawa sawa. Ni lini Tanzania itakuwa salama ili niweze kurudi nyumbani? Kuna anayejua? Yupo? Eh? Kaka Said, unafahamu lini itakuwa salama kurudi? Na wataondoka lini kaka? Eh? Na mzee Masinde, lini itakuwa salama kwa mimi kurudi baba?
Utapiga kelele watasikia. Mimi nadhani sasa hivi ukiangalia hali iliyoko nyuma, utawekwa ndani
Eh. Mm. Nimesikia sawa sawa. Nimesikia ukisema sasa hivi. Hii sasa hivi ni lini? Ni kesho?
kesho kutwa. Sasa ni kwamba unapopiga kelele na hivyo tunavyokwenda, watu dunia inasikia.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Na mimi ningeomba ikiwezekana ukazamie na wengine wote walioko nyumbani wakazamie kuwa na tume ya uchaguzi.
Yes.
At least hiyo ni moja.
Amen. Amen. Mimi sijasema naenda nyumbani mwezi ujao. Au nimesema hivyo jamani? Au baada ya miezi miwili nimesema hivyo? Au baada ya miezi 6 nimesema hivyo? Nimesema hivi, madaktari wangu wakisema you are fit to go, then tarudi nyumbani. I don't know, my doctors have not said I'm fit to go. Sawa sawa. Ninachojua ni kwamba madaktari wameniambia wanaenda kupiga kiraka kwenye goti mahali kwenye mfupa. Baada ya hapo huu mguu inabidi kuna mambo mengi bado ya kufanya. Sijui nitapona lini. Nikipona madaktari wakisema sasa unaweza, siku ya kwanza waliniambia baada ya kunipima pima walisema Mr. Lissu, I can, dokta wangu huyo alisema I will not promise to take you to the Olympics, but I can promise you that I will take you back to Tanzania walking on your feet. Sasa siku doctor akiniambia now you can go back home, you are on your own feet, then tutazungumza habari ya nini. Lakini jibu rahisi kabisa, rahisi kabisa ni kwamba nisipoenda nyumbani kwa sababu ni hatari, hiyo hatari nani atakayeiondoa? Nani? Kama kila mmoja wetu akisema sio mimi kwa sababu ni hatari, nani atakayeiondoa? Mnamfahamu? Wabunge ambao sio wana CCM tuko 110 na ngapi tumebaki? Tulikuwa 117. Kuna kadhaa wameunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono, tumepungua pungua. Lakini hata kama tungekuwa 200, hiyo kazi ya kuweka nchi sawasawa itafanywa na watu 200. Hawa wabunge wao hawana hofu. Wanataka kupigwa risasi kama Lissu. Kuna anayetaka hayo? Sasa kama kila mmoja wetu akisema si mimi, si mimi, si mimi, tuna mjomba gani wa kwenda kufanya hii kazi? Yupo? Mnamfahamu? Sio mie peke yangu, na mimi nataka kuishi, na mimi na watoto, na mimi na mke. Sawa sawa. Sasa inabidi tutafute utaratibu wa kurudi nyumbani. Exile is not an option to me. Na siku madaktari wakisema you are fit to go, you can be sure. Na President Magufuli should be sure, hakuna mahali hapata kuwa na mwanga. Sitaenda kimya kimya. It will not happen. Nitaenda mchana kweupe. Tunataka dunia nzima iangaze mambo ya serikali ya Tanzania. Kama wanataka kunipiga risasi, maana kuna wengine wanasema ukirudi mara hii hatutakukosa. This time we will not miss. As if they missed. I was hit 16 times, for God's sake. Eh? This time I said, hatuta miss. They didn't. This time, they will have to do it with the entire world watching.
This time they will have to do it with the entire world watching, if they can. Kwa hiyo mwambieni mliotumwa, pelekeni habari. Nitarudi and the entire world will be watching. In the meantime, wakati madaktari bado wanahangaika hangaika na huu mfupa, nitafanya fanya mazoezi kuiambia dunia kwamba hebu andaeni kuangaza nini? Option ya kukaa uhamishoni sio ya kwangu. Nisiporudi watu wasiojulikana wameshinda. And you can be sure, nisiporudi watapiga na mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu watajua hawa dawa yao ukimpiga anakimbia. Mr. President na IGP Sirro na Bwana Usalama wa Taifa Kipilimba and your people, be on notice. This time around, hao wasiojulikana watajulikana. Kwa hiyo hakutarudi bwana. Lini sijui, hiyo siri bado wanayo wale wa Belgiji. Hii habari ya tume ya uchaguzi, tusifanye uchaguzi mpaka tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tutaipata lini? Nani anayejua? Nafikiria hao ambao tume ya sasa hivi ya uchaguzi inawapendelea watabadilisha utaratibu huo. Ehe. Kwa hiyo tusiposhiriki chaguzi, maana yake ni kwamba hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa mtaa hata mmoja. Maana yake ni kwamba we surrender to them. Au sio? Is that what you want? Eh? I don't think that is what I want either. Kwa hiyo tutashiriki uchaguzi katika mazingira magumu ya kutengenezewa haya. Tutashiriki uchaguzi. At least my position ni kwamba we should participate in elections, however unfair they may be. Hakukuwa na chama kilichokuwa na mambo. CCM wamepata hii template yao kutoka chama kinaitwa UMNO cha Malaysia cha Dr. Mahathir Mohamad. Yule mzee amechaguliwa mwaka jana kuwa waziri mkuu at the age of 92. Amechaguliwa kwa tiketi ya Ukawa ya Malaysia. Ukitaka kujua Tanzania ya sasa na masheria yake yakoje na mapolisi na usalama wake wa taifa ukoje, the best template ni Malaysia. Na huyu atakayekuwa waziri mkuu 2 years from last year, atakayechukua nafasi ya Dr. Mahathir Mohamad anaitwa Anwar Ibrahim. Amekuwa prison, in and out of prison tangu 1997. Mke wake anaitwa nani yule mama anaitwa nani? Wan Aziza Ismail. Ndio deputy prime minister sasa. Mahathir Mohamad aliondoka UMNO akajiunga na Ukawa ya Malaysia, akasema nagombea waziri mkuu, nataka mke wa Anwar Ibrahim awe deputy prime minister tukishinda. Hatutaki kushinda UMNO kwa asilimia, huwezi ukawashinda UMNO, maneno aliyosema, huwezi ukawashinda kwa mvua ya masika ya kawaida.
Wanahitaji tufani. Wanahitaji tufani. Hatutapata tume ya uchaguzi kwa ridhaa ya CCM. It will not happen. It will not happen. Tusidanganyane. They will not give it up to us on a silver platter. We will win it. Inabidi tutengeneze tufani. Tuwatengenezee tufani. Sio masika ya kawaida. Inabidi tutengeneze tufani. Na mimi naamini inawezekana. Ongea kidogo. Kwa hiyo tutashiriki. Mimi msimamo wangu ni kwamba tusiache nafasi. Every opportunity we can use to fight, every platform we can get to stand on, we must use. Sawa sawa. Viongozi wa dini wako kimya. Kaka Furia Masawe, viongozi wetu wa dini hawako kimya. Mimi sijui watu mnaangalia na macho gani. It has never happened. It has never happened in our entire history. Tangu 1961 haijawahi kutokea kwa baraza la maaskofu Katoliki kuandika waraka wa kiaskofu ukisema serikali inaendesha nchi vibaya. Maaskofu wetu Katoliki wameandika pastoral letter mwaka jana, na matokeo yake wakaandikiwa barua na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba mtakuwa deregistered. Yaani Magufuli, rais Mkatoliki, anasema atafuta kanisa Katoliki kwa sababu maaskofu Katoliki wamesema. Unawezaje ukasema maaskofu wetu wako kimya? Maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Tanzania wameandika waraka wa Kwaresma, Mr. President na serikali yako, you are not doing justice. Wakaandikiwa barua ya kuambiwa msipobadilisha huo waraka wenu tutawafuta. Yaani Rais Magufuli na serikali yake wanataka kufuta kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Rais wa baraza la maaskofu, Askofu Niwemugizi, Severin Niwemugizi, amesema, Mheshimiwa Rais, huwezi ukasema katiba mpya sio ajenda yako. Kesho yake amenyang'anywa passport, akaambiwa thibitisha uraia wako. Askofu wa kanisa Katoliki, rais wa Tanzania Episcopal Conference na katibu mkuu wake Father Saba amenyang'anywa passport, ameambiwa athibitishe uraia wake. Hawa ni viongozi wetu wa dini. Askofu Kakobe amesema, rais, nchi yetu ni ya vyama vingi kwa katiba, unataka kuigeuza kuwa nchi ya chama kimoja, tubu. Akanyang'anywa passport, akaambiwa thibitisha uraia wako, leta birth certificate za babu zako. Yaani babu wa Kakobe wa birth certificate. How can you say viongozi wetu wa kidini? Haya mambo hayakutokea wakati wa Mwinyi, hayakutokea wakati wa Nyerere, hayakutokea wakati wa Mkapa, hayakutokea wakati wa Kikwete, yametokea kwa Rais Mkatoliki Magufuli. How can you say viongozi wetu wako kimya? Mnataka waongee mara ngapi? Wameshasema. Nyie mnaoenda wasalisha kila siku Jumapili, mnasemaje? Maaskofu wenu wameshatamka. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Mimi I can't wait for next year.
Seriously. Seriously. I can't wait for next year. Masheikh na maimamu, kuna masheikh na maimamu zaidi ya 200 wako magerezani, Ukonga, Segerea, Arusha, wapi, wameshtakiwa kwa ugaidi. Sio ugaidi, wanapinga BAKWATA. BAKWATA ni mali ya CCM tangu 1968. Masheikh wanaopinga BAKWATA, more than 200 of them wako magerezani, wameshtakiwa kwa ugaidi. Nimeenda State Department hapa, nimewaambia kama hawa mashehe 200 na zaidi ni magaidi, mbona haujawahi kupelekwa ushahidi? Wengine wameshakaa miaka 7 gerezani, haijawahi kupelekwa ushahidi hata siku moja mahakamani kwamba ugaidi wao ni huu na huu na huu. Wameshtakiwa kwa ugaidi, mapolisi wametupa majalada wafanye upelelezi, watu wanaoza gerezani, kwa sababu wanajua ukisema ugaidi wa Marekani watakuunga mkono. Our religious leaders have not remained silent. They have not. Okay, oh, I'm sorry. Niliwaambieni mie nazungumza sana. Vyama vya siasa. Mimi nimesema mara nyingi sana, Rais Magufuli is a godsend, and I honestly believe it. I honestly believe it. Tarehe 5 Februari mwaka 2016 alisema hivi on televised address mwaka wa 39 wa CCM, alisema nitahakikisha mwaka 2020 hakuna vyama vya upinzani. Haya yote ambayo yametokea ni sehemu ya utekelezaji wa hiyo ahadi. Alitangaza hadharani. It's on YouTube. Kama alivyosema juzi kwamba wakiua mapolisi wasifukuzwe kazi. Sasa maisha yetu yamekuwa magumu sana. Atafanikiwa kutugeuza, kuturudisha nyuma to the dark days of one party rule? I don't believe so. I don't believe so. Atavuruga nchi kweli. Ataumiza watu kweli. Hatafanikiwa. Vyama vya upinzani viko kwenye mioyo ya watu, haviko kwenye makaratasi ya Jaji Mutungi. Na kwa sababu viko kwenye mioyo ya watu, tutakuwa salama. Unless atuue wote ambao vyama vya upinzani viko kwenye vifua vyetu. Na hawezi, dunia haitamruhusu. Kwa hiyo atatuvuruga vuruga vuruga vuruga, atatuumiza umiza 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 umiza. He will fail spectacularly. Anataka neno lake liwe ni sheria ya Tanzania. Atatuumiza sana katika kutaka hiyo ndoto itimie, kwamba akisema rais kila mtu ana jump. Ataumiza watu kweli, hatafanikiwa. Tanzanians and the world will not allow him. Kutuumiza, anatuumiza kama anavyotuumiza sasa. Watu wamenyamaza kwani? Angalia mtandaoni. Ukitaka kujua angalia mtandao. Will be bruised and battered. Kama ambavyo tumekuwa bruised and battered these 3 years. We will survive Magufuli.
Na pengine inshallah will come out the better for it. Na anatufundisha mambo mengi sana na mazuri kuhusu umuhimu wa kuwa a free people. Anatufundisha more than any other person. We will come out of it even stronger. Naomba tuendelee. Kuna mahali sijagusa. Term extension. Wanaizungumza. Alisema hadharani, our president loves television. He loves live television. Alisema hadharani kwamba yeye hataki term extension. Sasa ajaribu kuleta term extension ili tumwambie Mr. President, ulioteshwa na wewe kama Idi Amin alivyooteshwa. Idi Amin alioteshwa kwamba afukuze Wahindi Uganda, sio? Sasa na wewe umeoteshwa kwamba unahitaji miaka 7 badala ya 5. Ajaribu. And we will mobilize Tanzanians and we will mobilize the world. Asome alama za nyakati. Yule jamaa wa jirani yetu across the lake to the west alijaribu kuongeza term. Imekuwaje? Huh? We'll be fine. Jamani, tuendelee.
Mr. Lissu, welcome to Washington, D.C. I just have two questions for you. My name is Ruth Mukami. Yes. I'm sorry, I'm going to speak English, if that's okay. Okay. Okay, you talk about human rights. You've talked about the challenges of democracy in Tanzania. You've also shared your personal story about the attempted assassination, the attempted assassination in which they attempted to kill you, pointing the finger directly at the Tanzanian government. So you've talked about all these things on different platforms. You've been on live talk shows. You've talked on social media. Just last week, we saw you on the BBC talk show, Hard Talk, with Stephen Sackur. And I think you did very well. I think he gave you some challenging questions, and I think you answered very well. So after that, you went to Germany, because I've been following you. I've been very interested in what you're doing. And after that, you came here a couple of days ago. You were at Voice of America, and I also saw you at GW addressing some students. So to go back to my question, my question is, don't you think the more you talk about these things, you're putting yourself at a higher risk of being attacked again? That's my first question. And my second question is pertaining to your safety. What provisions have you made? Because I'm sure the Tanzanian government is watching you, and you're probably rubbing them the wrong way by talking and exposing all these human rights and raising awareness. I'm sure you're rubbing them the wrong way. So I don't think there's going to be protection for you when you go back home. So I shouldn't say if you go back home, when you go back home, because you've already made it clear that you're going to go back home after your treatment. So when you go back home, what provisions or what preparations have you made for yourself to ensure that you're safe?
Wewe unataka niyaseme haya hapa?
Okay, just to ensure that you're safe and your family's safe. So those are my two questions. Thank you.
Mheshimiwa Lissu, mimi naitwa Nyagali. Nyagali.
Nyagali.
Yes.
Wewe ndugu yake Mdude.
Yes, mdogo wangu.
Mdude was tortured in those police cells that mapolisi wana. Huyu anayesema ni mdogo wake. Kakamatwa Tunduma, kasafirishwa Dar es Salaam, tortured for 2 weeks.
Okay, maswali yangu yatakuwa mafupi sana lakini yatakuwa matano kidogo. Swali langu la kwanza ambalo nataka kuliuliza kuhusu shambulio lako kwanza. Kwanza nakupa pole sana na pia naonea huruma wajomba zangu au watoto zako jinsi wanavyokumisi, na nafikiri ni swala ambalo linawaumiza pia kwa sababu na mimi ni baba wa familia. Swali langu linakuja hivi. Umeongelea ulivyokuwa talk show pale Nandi, uliongelea swala la kusema kama Unaweza kupewa ridhaa na chama chako kuingia kugombea urais, unaweza kufanya hivyo? Swali katika upande huo, kama unachaguliwa kuwa rais wa Tanzania baada ya kugombea, unaweza kubadilisha rights za upande wa gays? Yes or no? Na la pili, na swala la uraia pacha, utaweza kulitolea ufafanuzi ukiingia madarakani? Kwa sababu Watanzania walioko ughaibuni na sehemu nyingi nafikiri ni kilio chao na wangependa kupata ufafanuzi juu ya hilo kutokana na serikali yetu. Na swala lingine linakuja katika upande wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hajaongea kitu chochote juu yako baada ya kushambuliwa. Na makamu wa rais alikuja pale kuja kukusalimia na ulitoa hiyo nani, ukasema unashukuru kidogo nini. Unafikiri kuja kwake, kama yeye angetamka kuingia kwenye TV na kutamka kabisa juu ya shambulio lako, kingebadilisha kitu chochote jinsi ambavyo unavyoongea juu ya Tanzania? Na swali lingine linakuja katika upande wa swala la madini. Ulivyokuwa pale Uingereza walikugusia kidogo kuhusu Barrick Gold Mines juu ya mkataba ambao wamekubaliana na Tanzania sasa hivi, wamesema watawapa Watanzania milioni 300 na pia watashare 18%, something like that. 16%, right. So unafikiri hicho ni kiini macho akitawezekana? Asante.
Nashukuru Bwana Ibra. Tunaendelea na Bwana Haji kutoka Ohio, atajitambulisha mwenyewe.
Ndio tayari kusharahisisha kazi, tufupishe muda. Mimi nilikuwa na maswali mawili Mheshimiwa Lissu. La kwanza kwa kiasi fulani umeligusia na hizo pole wenzangu tayari wamenitolea. Swala la mashehe, viongozi wa kidini. Tunaelewa sote kwamba kuna mashehe wa jumuiya ya Uamsho kutoka Zanzibar ambao wamekuwa wakisota katika magereza ya Tanganyika kwa muda mrefu sasa hivi bila kufikishwa mahakamani. Sawa, lakini taarifa nilizonazo ni kwamba upelelezi bado haujakamilika. Swala bado sijafika. Pamoja na makeke yako yote ya kisiasa ulionayo, labda sijawahi kukusikia ukisimama hadharani kabisa kulaani na kutetea kitendo kile cha dhuluma. Ningependa yaani dhidi ya kitendo kile. Sawa, swala la kwanza hilo. La pili, kama walivyosema kwamba kuna tetesi na umesema mwenyewe you can't wait for next year. Hiyo ni indication that kwamba una nia ya kumuondoa Magufuli madarakani kupitia kura. Sasa kabla ya hapo vile vile, kabla ya shambulizi hili la kusikitisha, pengine niko ghaibuni, utanisahihisha kama nimekosea, sikuwahi kukusikia kwamba umetangaza nia ya kuwa rais. Hivi hudhani chaguzi zimepita nyingi na bungeni zimepita chaguzi ziko nyingi zimepita ukiwa bungeni bado, lakini hujawahi kutaja. Sasa basi umekuja kutangaza timing sasa, au hujatangaza rasmi, lakini imeonekana hiyo. Husi kwamba ulimwengu na wapiga kura wa Tanzania watahisi kwamba labda unatumia sympathy ya hili tukio kupata kura. Karibu.
Haya.
No, tunataka kura kwa sera.
Asante, mimi naitwa Samson Johnson au maarufu wananiita Chief Chaka. Au Chief Chaka ndio jina maarufu hapa. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, jana nilikuwa namsikiliza yule mbunge wenu wa zamani anaitwa Moleli. Alikuwa anadai kwamba kitendo cha wewe kushambuliwa ilikuwa ni njama ambazo kilipangwa na chama chako cha Chadema. Je, wewe una kitu gani cha kuongelea habari hiyo? Swali la pili ni kwamba kwa mara nyingi nimekuwa nikiliona chama chako na actually wapinzani mmekuwa mkipeleka kesi mahakamani, na mara nyingi majaji wamekuwa wakitumia ujanja wa kwa technique kwamba mnakosea zile kesi hasa zile za kikatiba kwa crash. Je, hamuoni kwamba hiyo kitendo cha kupeleka mahakamani sasa hivi hakina maana tena, kwa sababu inaonekana mahakama imeshakuwa chini ya mbawa za serikali? Hamuoni kwamba mtumie technique nyingine ambayo ni zaidi ya kupeleka kwenye mahakama? Asante sana.
Heshima yako mheshimiwa. Kwanza pole sana. Mimi jina langu naitwa Julius Manase, Nina maswali madogo tu mawili ya haraka haraka. Kwanza, umezungumzia sana kuhusu physical damage, jinsi ulivyopigwa, risasi zote zilivyokuingilia na surgery na kila kitu, lakini huja mention emotional damage, huja mention kama kimekuaffect hii tendo la kukupigwa wewe limekuaffect vipi wewe psychologically, na kama hiyo hospitali au dokta wako wa Belgium walikuevaluate wewe psychologically na wanakusaidia vipi, wamekupa counseling au kitu chochote ili wewe kudeal na emotional damage ambayo umeipata kutokana na hii. Swali langu la pili haraka haraka, una watoto wawili wa kiume, watoto wadogo wana miaka 15 I think 16. Wale watoto bado ni wadogo, hawajawa matured enough kuelewa the scope ya hii kitu umepitia. Wanapata msaada gani? How do you help these kids? Kwa sababu sasa hivi mind yao sasa hivi kama watoto wa kiume wanachoelewa ni kwamba somebody what my father died. Ndio wanachoelewa. Sasa kuna watu na kuna counseling na wanafanyia watoto, unawapa emotional mtu yoyote watoto wa kusaidia? Ni hayo mawili tu.
Naitwa Doto Malongo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Tundu, niseme you are blessed kwa sababu taking 16 bullets, Tupac didn't survive, Big didn't survive, na wengi mtaani wanugu never survived. Thank you. Umechukua 16 with a smile. That's amazing. Na pia nakupongeza kwamba una mke amazing wife. Unaona? Huyu mama huyu, not one in a million, is one in a lifetime. You must know you are blessed. Sasa nakuja kwenye maswali. Mimi niko neutral, sina chama, sijawahi kupossess any membership ya any affiliation ya kitu chochote kwenye maisha yangu yote. Matter of fact, sijawahi kuvote kwenye maisha yangu. Lakini mimi pia yani kwamba ule Utanzania ndo priority yangu number one. Sasa swali linakuja kwamba uko kwenye spotlight sasa hivi. The whole world is watching you. The whole world, believe me. Sasa kuna vitu unaongea kama mwanasheria nguli. I'm afraid kwamba career yako, kwamba saa nyingine una step kama vile nje ya mstari. Kwa sababu gani? Unaposema rais ametuma watu wamekuattack, kwa sababu kesi yako honestly iko circumstantial. Mimi sio mwanasheria, iko more of circumstantial case, lakini unavyoiweka kwamba watu wameremove zile video, whatever surveillance videos wameondoa, si ndio? Guess what? Kuna kitu kinaitwa hard drive. Hicho kitu you can remove whatever you want. Hard drive inakaa sehemu ambayo we can access. Na kama kuna sheria, hold on. Na kama kuna sheria, no, I'm on your side. Unaona? Yeah. Kwa sababu kuondoa video pale, it don't mean nothing. Kama hard drive tukiipata, tujue nani alikushambulia, utakuwa na kesi nzuri sana. Na kama yeah. Kwa sababu mimi nachoona mara nyingi unachofanya ni prejudice. Prejudice kama mwanasheria wewe, you know what I mean. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku I'm afraid kwamba ukiland nyumbani pale wanaweza wakakupeleka mahakamani uthibitishe tuhuma zako. Kwa sababu gani? The burden of proof lies to the accuser. Na wewe sasa hivi you technically accusing the government kwamba walikuattack. Unaona? Kwa sababu there's no concrete evidence ya kupoint finger moja kwa moja kwamba serikali ndio waliokuattack. So no, let me finish. Je, umejiandaa vipi ukirudi nyumbani kwamba kwa sababu kama diaspora sisi tunakusupport kama Mtanzania mwenzetu, lakini unapoleta vitu ambavyo kwa kweli havina concrete evidence na unasema kwamba Huoni kwamba ina jeopardize career yako, ina jeopardize well-being yako, na pia kuna possibility wanaweza wakaenda pale Tanzania wakasema tupatie passport yetu kwa sababu sio mali yako, umetuchafua nje ya nchi. Umejiandaa vipi kuhusu hayo potential problem ambazo utazipata? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Lissu, jina langu naitwa Zain Hamza. Kwanza pole sana kwa yaliyokufika, kwa kweli yanatisha na yanasikitisha. Maswali yangu mimi inabidi nisome. Swali la kwanza, unafikiri ni kwa nini hukushambuliwa mitaani huko ambako watu walikuwa wanakufuatilia, ambako hakuna ulinzi, na kama wangekushambulia kule angeweza kulaumiwa mtu yoyote, lakini wakaja kukushambulia mahali ambapo pana ulinzi wa serikali? Huoni kwamba waliofanya hivyo walitaka serikali ilaumiwe? Na pia kama ni serikali ndio imekushambulia, ulitumia masaa kama 10 katika hospitali ya serikali Dodoma pale kabla hujapelekwa Dodoma, hujapelekwa Nairobi. Sasa unaweza kukubali hapa mbele ya hii hadhara kwamba madaktari wale wa Dodoma wa serikali ndio waliokoa maisha yako? Na swali la pili nikuulize, katika pitapita yako huko umetufundisha inaitwaje sedition law, sheria ya uchochezi ya mwaka 1953 ambayo kimsingi ukisema vibaya serikali una kesi, na pamoja na wanasheria wako na ubunge hukufanya juhudi yoyote kuiondoa hii sheria kabla ya kuanza kukamata mic na kuambia Watanzania wampinge rais, yani Mtanzania yote mwenye akili timamu wampinge rais, wakati unajua kwamba kuna sedition law ambayo inakufanya wewe uwe una makosa kwa kufanya hivyo. Hapana. Sasa ngoja nimalizie hapo hapo. Nikupe mfano. Ulipokuwa na ni Georgetown University, umesema Rais Magufuli hajui kuandika sentence hata moja ya Kiingereza. Okay. Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Okay. Lakini ana PhD, amesoma kushinda wewe. Na ile PhD University of Dar es Salaam mimi nimesoma pale. Hawakupi ile university pale kama hujui kuandika Kiingereza. Wanaoko kweli kweli. Unaona? True story. True story. Okay. Swali la
Bwana Doto Mwalongo kuhusu masuala ya burden of proof na nini na nini na nini. Nimeshambuliwa nyumbani kwangu, au sio? Kwa nini sikushambuliwa mitaani? Hilo swali mimi nalijibuje jamani? Seriously? Walionishambulia wanaitwa watu wasiojulikana. Pengine kama wangekuwa wanajulikana, kungekuwa na uwezekano wa kuwauliza hivi, why didn't you take me out mitaani? Why did you follow me to my nini? To my residence? Au sio jamani? How am I supposed to answer hilo swali? Nilishambuliwa kwa nini nyumbani kwangu? Did I send them? Amesema hivi, je, hiyo si watu wanataka nini serikali ishambuliwe au sio? Ichafuliwe au sio? Anasema hivi, hao waliofanya hivi wamefanya ili serikali ndio ilaumiwe. Haiwezekani ikawa serikali, au sio? That is the underlying nini? That is the logic of the question, right? Sawa sawa. Sawa sawa. Hili swali jibu lake ni nini? Ni investigation, au sio? Shambulio hili lilitakiwa liwe investigated. Hawa watu wapelelezwe, wakamatwe, wajulikane ni kina nani, waseme kwa nini walinishambulia na kwa nini walinishambulia nyumbani. Hakuna uchunguzi. Nye watu hamfahamu. Nimesema kuna watu ambao I'm afraid tukitajana majina kuna watu watauawa.
Na mimi sitaki mtu auawe kwa sababu yangu tena. Sikiliza. Nyumba ambazo zinalindwa masaa 24, compound inayolindwa masaa 24, wanakaa mawaziri, naibu spika, katibu mkuu, wanakaa watu wa serikali na bwana mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani Tundu Lissu, amongst others. Nimeshambuliwa saa 7 mchana katikati ya vipindi vya bunge. Walinzi wote hawa wameondolewa. Wote. Huyu aliyewaondoa ni nani? Ni nani? Kuna CCTV na kaka Mwalongo amezungumza habari ya CCTV. Nani ataka tunahitaji, sikiliza kaka, naomba ukae tafadhali. Nimekuelewa. Tanzania is absolutely corrupt. Nakubaliana na wewe. Tunahitaji tuambiwe na wachunguzi kwamba kuna mtu fulani alienda akawahonga walinzi wakaondoka. Wakaondoka, wakaacha lindo, halafu wakashambuliwa. We cannot, hatuwezi tukasema labda walihongwa, labda, labda, labda. Unahitaji nini? Uchunguzi. Uchunguzi wa jinai ni jukumu la nani kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za Marekani? Kwa hiyo nani mwenye burden of proof? Nani mwenye burden of proof? Tukizungumza sasa, nimeulizwa wewe ni mwanasheria, he who accuses must prove, right? He who alleges must in all cases. Unataka tuende kwenye discourse on onus of proof kaka? Tuzungumze burden of proof. Sikiliza sasa. Asante sana, nimesha kuelewa. Tusubiri due process kwa muda gani? Kwa muda gani? Jamani, jamani, mimi nimepelekwa hospitali na dada wangu wa nyumbani na dada wa nyumbani wa naibu spika. Nyumbani nimesema jirani yangu ni Medad Kalemani na familia yake, katibu mkuu wa TAMISEMI, Haji Mponda waziri wa zamani wa afya. Nani aliyehojiwa? Nani aliyehojiwa na wapelelezi wa jeshi la polisi la Tanzania? Medad Kalemani alikuwa Dar es Salaam, najua. Mke wake alikuwepo. Dada Amina wa nyumbani kwangu alikuwepo. Familia ya katibu mkuu wa TAMISEMI ilikuwepo. Haji Mponda huwa anaishi peke yake, hakuwepo, alikuwa bungeni. Huyu wa naibu spika aliyekuja kunichukua alikuwepo. There is not a single person who has been interviewed by the police force. Na sijui. I wish I knew why, lakini nimeambiwa nikimtaja watamuua. Nimeambiwa hivi, kaka, not a single person, not a single witness has been interviewed. Waliniambia hivi, Walienda kwa kaka yangu wakili, wakamwambia tunataka tuje Nairobi, tuje tumhoji Mheshimiwa Lissu na dereva wake. Tukaambia waje. Tukaambiwa mapolisi watatu, senior police officers watatu wanatoka police headquarters wanakuja Nairobi. Tukasubiri miezi 4 ikapita. Tumekaa Belgium tumemaliza mwaka. Sasa kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna sheria inaitwa sheria ya kusaidiana kwenye masuala ya jinai, Mutual Assistance in Criminal Matters Act. Kukiwa na kosa la jinai halafu shahidi au mtuhumiwa hayupo nchini, what you do, the Attorney General wa Tanzania anamwandikia Attorney General wa nchi uliko wewe mtuhumiwa au shahidi, anamwambia tunahitaji huyo shahidi, ushahidi wake uchukuliwe kwa sababu kuna makosa haya haya yamefanyika. Kama ni mtuhumiwa, tuna extradition treaties na nchi kadhaa, au sio? Na tuna sheria ya extradition ya kwetu wenyewe, na tuna Interpol, au sio? Kama kuna mtu amefanya kosa akakimbia, you invoke the provisions of the relevant extradition treaty, if any, or you go by way of the Mutual Assistance in Criminal Matters legislation. Imefanyika? Haijafanyika. Haijafanyika kwa sababu Tundu Lissu amemficha dereva wake Ubelgiji. I wish kungekuwa na due process. I wish there has been none. Kama tulivyosema, tulisema from day one hawatachunguza. Kulikuwa na uchunguzi wa bunge, ndugu zangu. Kamati ya ulinzi na usalama ya bunge la Jamhuri ya Muungano ilielekezwa na Ndugai ifanye uchunguzi. Wakafanya uchunguzi, wakaandaa taarifa, ikatengewa tarehe ya kuwa table, ikawekwa kwenye order paper, kwenye orodha ya shughuli za bunge. Ilipofika saa 5, orodha ya shughuli za bunge ikabadilishwa, ile habari ikaondoka. Ile habari ikaondoka. Sasa huyo anayetaka serikali ilaumiwe tu lazima ni mtu mwenye nguvu sana. Anaweza kuondoa ulinzi, anaweza kuzuia kamati ya bunge isiwasilishe ripoti, anaweza kuhakikisha Tundu Lissu hapati matibabu, anaweza lazima ni mtu mwenye nguvu sana. Lazima awe ni mtu mwenye sawa sawa. Sasa kuna swali hivi, uliokolewa na madaktari wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, au sio? Oh yes. Nimeacha kuisema hiyo. Na 2-3 weeks ago ndugu zangu walienda hospitali ya mkoa wa Dodoma, wakaenda wakasema hivi, tunaomba tujitolee damu kwa sababu ndugu yetu alipoteza damu nyingi sana. Had it not been for damu mliomwekea hapa, asingefika Nairobi. Kuna kitu kinasemwa semwa sana, walijipeleka Nairobi, walijipeleka, au sio? Kwenye ule mkutano uliofanya uamuzi Lissu aende wapi, kulikuwa na katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Ulisubisya Mpoki.
Na spika alikuwepo, naibu spika alikuwepo, waziri Mwigulu Nchemba wa mambo ya ndani alikuwepo, waziri wa afya alikuwepo, na mwenyekiti Mbowe alikuwepo. Mimi nilikuwa na, I was half dead. Nilichoambiwa kilichotokea kwenye huo mkutano, kwa sababu wote hawa wa serikali wasema aende Dar es Salaam. Mtu pekee aliyesema hapana asiende Dar es Salaam, mwenyekiti Mbowe. Na kwa sababu ya mvutano ule, ngoja, kwa sababu ya mvutano ule, Dr. Mpoki, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, alitoka kwenye, he's an anesthesiologist, right? Alitoka kwenye chumba huko, akaja akasema he goes to Nairobi. He goes to, naambiwa, hii ni habari ya kuambiwa. I was in another world. Naambiwa Dr. Mpoki alisema mimi ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya and I'm an MD. Nafahamu hali yetu ya Muhimbili. He goes to Nairobi. So I was taken to Nairobi. Kwa waliokoa maisha yangu. So what? Kwa hiyo kama waliokoa maisha yangu, manake ni kwamba, manake nini? What does it prove? Kwamba hao waliopanga mauaji hayo hawakupanga. Does it prove? What does it prove? Inathibitisha nini? Kwamba hawakuhusika. Yaani Na nilisema tarehe 18 Julai nilisema kwenye press conference, IGP Sirro na Bwana Usalama wa Taifa Kipilimba, waambieni hao vijana wanaonifuatafuata, waambieni wafanye kazi zao zingine. Mimi sio criminal, mimi ni mpinzani tu wa serikali na nalipwa kuwa mpinzani. Na nikawaambia wanatembea na gari iko hivi, niliwakaba St. Peter's kanisani pale. Walinifuata, nikaingia hivi, wamepaki, nikapaki nyuma yao. Mmoja akakimbia nyuma ya kanisa kule. Ehe, niambie. Wiki tatu huko na mie. What is it? Wakasema hiyo gari imeonekana Arusha, ipo Dar es Salaam.